Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la shahadatan tatma'inna alqulubi almu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko ndani ya masiku bora, masiku matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia masiku haya aliposema wal fajr wa layalin ashir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia haya masiku 10 ambayo kwamba leo ndugu zangu katika imani tuko nayo. Hutuba yetu ya leo taangalia mambo mawili katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Ziko ndani yake ibadati mbalimbali ambazo Waislamu wengi sana tumezidharau, tumezipuuza na tumeziona kama ni za kawaida. Mojawapo ni hii ya kichinjo cha mnyama. Wengi wetu tumeona kwamba hii ni ibada ya watu fulani tu. Mwingine uwezo wa kutekeleza ibada hiyo wanao, lakini wallahi lazim anapuuza. Leo nataka nikupe faida ili uone kwamba siri iliyojificha kwenye kichinjo cha mnyama. Wallahi lazim, kwenye kichinjo cha wanyama, kwenye sadaka kichinjo cha wanyama, unakwenda kuvumbua yale ambayo kwamba yamejificha. Unakwenda kutoa solution ya tatizo ambalo kwamba limeshindikana kwako kwa kutoa sadaka hii. Turudi kwa Nabii Kwezi Nabii Musa alayhi salam. Palikuwa na mzee mmoja. Huyu mzee hakubahatika yeye kuzaa, isipokuwa alikuwa na watoto wa ndugu yake. Na huyu mzee alikuwa na mali nyingi sana. Wale watoto wake ambao sio kuwazaa wakashawishika kumuua yule mzee, aidha mmoja au wawili, akamuua yule mzee. Baada ya kumuua wakaenda kumweka katika mitaro, katika mitaa, ni miongoni katika mitaa katika Bani Israeli huko. Alafu akatoka wale watoto wakawa wanadai nani kamuua mzee wao, na wanadai fidia mzee wao. Pakawa pana uhasama, watu hawaelewani katika hilo. Basi wakaona jamani, tunaye hapa Nabiullahi Musa alayhi salam, twendeni hili jambo tukamfikishie Musa. Wakaenda kumwambia Musa mzozo wao na habari yao. Musa alipoambiwa, Musa yeye akapewa maelekezo na Allah subhanahu wa ta'ala kama Qur'an inavyobainisha, wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni watu wake Nabii Musa walipomwambia au walipoambia watu wake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu al-baqara, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kuchinja ng'ombe. Sikiliza majibu yao waliomwambia Nabii Musa alayhi salam, qalu atatakhidhuha huzuan, ewe Musa, tumekupa habari sisi tuna jambo hili kubwa, jambo adhimu, tumekuelekeza wewe tuambie nini cha kufanya, unatuona sisi kama vile wapumbavu Musa. Musa anasema Allah amekuamrisheni mchinje ng'ombe. Basi wale jamaa baada ya kuambia Nabii Musa alayhi salam ya kwamba wachinje mnyama ambaye ni ng'ombe, wakasema kumwambia Nabii Musa alayhi salam, qalu ad'u lana rabbaka an yubayyin lana ma hiya, hebu tuambie wewe Nabii Musa, tuambie, atubainishie Mola wako basi ni mnyama wa aina gani? Basi wakatafuta na zikapatikana sifa za aina hizi tatu. Yule mnyama akachinjwa na wakapewa maelekezo kwamba itolewe sehemu ya yule mnyama aende akapigwe yule marehemu aliyekufa, kama ni mkia, kama ni nini, itolewe sehemu ya yule mnyama. Na ni kweli mnyama akakatwa sehemu ikachinjwa, Imekatwa sehemu ya mnyama, akaenda kupigwa yule marehemu au yule maiti iliyokufa, ile maiti ikafufuka, kisha ile maiti ikaenda kumtaja yule aliyemuua. Hii maana yake nini? Kumbe kwenye ibada ya kuchinja ndiyo kunatoa solution ya mambo yaliyoshindikana, ya mambo yaliyofichikana kwenye swala zima la kuchinja. Kwenye yale mambo mazito yale panatoka solution kwenye kuchinja. Na ndio maana kuna siri kubwa sana. Leo nyinyi mnawaona Waislamu wafanyabiashara wakubwa wakubwa wale, mara nyingi wengine kila mwaka wanafanya kitu kama hicho. Wengine wanaona kama vile tena, wengine tunawabeza, angalia hawa kila mwaka watu wa makafara hawa. Sio kafara shehe, sio kafara. Angalieni Nabii Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismaili. Nabii Ibrahim aliota, inni ara fil manami anni adhbuka, alimwambia mwanawe ya kwamba mimi nimeona kwenye ndoto wewe na kuchinja. Anamwambia mwanawe Ismaili. Ismaili alipoambiwa akasema, ya abat ifalu ma tu'maru, ewe baba yangu fanya lile ambalo umeamrishwa, satajiduni insha Allah minasabirin, utanikuta mimi ni miongoni mwa wenye kuvumilia. Maneno haya anazungumza Ismail kumwambia baba yake Ibrahim alayhi salam baada ya kuoteshwa ya kwamba yeye anamchinja mwanawe Ismail. Nini kilifuatia? Ile ndoto Nabiullahi Ibrahim imemjia zaidi ya mara tatu, akaona hii ni ya kweli hii, akamchukua mwanawe Ismail ili kwenda kutekeleza lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha. Amemlaza tayari mwanawe chini, tayari ameweka tayari kisu chake ili amtekeleze ambacho Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Basi kabla hajachinja mwanawe, anasikia sauti mbinguni, Jibrilu alayhi salam anateremka, ndo zile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jibrilu anateremka, anaambia Ibrahim, kwa hakika umesadikisha ndoto yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa amekupa wewe kikomboleo baada ya kumchinja mwanao Ismail, badala yake fidia yake uchinje nani? Uchinje huyu kondoo. Angalia, mnyama anatumika kama kikomboleo kwa Ismail alayhi salam. Sisi leo Waislamu tunasubiri mbuzi kutoka kwa Waturuki tugubanie msikitini, Sheikh. Wallahi ladhim. Yaani mtu uwezo wa kuchinja nao hachinji, anasubiri mbuzi wa Waturuki ajegombania misikitini, Sheikh. Hii ibada ni nzito. Na Muislamu siku zote ukiona mambo yako magumu, biashara zako haziendi, mipango haiendi, tekeleza ibada hii. Si ibada ya maskhara hii. Angalia kwa Nabii Musa alayhi salam walipohangaika nani kamuoa, basi ufumbuzi wake umepatikana katika ng'ombe. Mimi na wewe tuko wapi leo katika ibada ya kuchinja, ndugu yangu katika imani? Tumejisahau kabisa, yani tumechukulia ibada kama ni ya watu fulani. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo leo nataka nilizungumze ndugu zangu. Lakini la pili, katika miezi hii, katika masiku haya, ipo hadithi ya Mama Aisha inasema Mtume hakuonekana, hakumuona yeye kufunga masiku haya 10 haya ya Dhulhijja. Mama Aisha anasema sikumuona Mtume akiyafunga yote masiku 10 haya. Lakini ipo hadithi ya Abu Daudi, yeye anasema Mtume alionekana akifunga masiku haya 10. Lakini vile vile ipo hadithi ya Ibn Abbas, huyu ndo kaja kumaliza na ndo kauli iliyokuwa kubwa na chuoni imekubalika ni hiyo. Ibn Abbas amechukua maneno ya Mtume Muhammad aliyosema kwamba hakuna masiku bora au hakuna siku ambayo matendo ya mja ulipo kwa matendo ya mja akifanya matendo malipo yake fadhila zake ni bora kuliko masiku yote isipokuwa masiku haya ya Dhulhijja. Maswahaba akamuuliza Mtume, wala jihadi? Je, hata jihadi imeshinda hii? Mtume akasema wala jihadi, isipokuwa akasema labda kwa yule mtu ambaye katoka kwenye jihadi yeye na mali zake akaenda kule akauawa yeye mali zake zikapotea, anasema huyu ndo atakuwa ameshinda huyu ambaye amefanya matendo bora katika kumi hili la Dhulhijja. Maana yake ni ndugu zangu, hadithi sasa ya Ibn Abbas hii imekuja kuleta kwamba Muislamu, kwa sababu Mtume anasema mwenye kufanya matendo bora, wakasema hata kufunga nayo ni matendo bora, bi maana mtu kama atafunga na siku 10 anaingia katika yale matendo bora. Na wakasema Hadithi hii ya kwamba Mtume Muhammad kuna baadhi ya mambo aliyaacha ili tusije tukafaradhishiwa tukapewa mzigo mzito, na wakatolea mfano Mtume aliacha kuswali jamaa nini, kuswali jamaa ile mwezi wa Ramadhani, tarawih. Mtume aliacha tarawih msikitini ili tusije tukafaradhishiwa tukapewa mzigo mzito. Hii ndio maana na ndio tafsiri ya hadithi hii ambayo ndio maana Mtume yeye hakufanya hayo ili tusije tukafaradhishiwa na tukapewa mzigo mzito. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa mtu mwenye uwezo wa kufunga masiku haya akifunga ni bora sana sana. Tusidharau ibada, tusichukulie jambo tena. Waislamu tuna desturi moja, tukiambia jambo hili ni sunna, hiyo si sunna tu bwana, hiyo si sunna tu bwana. Muislamu, huenda hizi amali zako, mambo yako unayofanya faradhi haya, aidha ibada, zikawa muflisi siku ya Kiyama. Hizi ibada za sunna ambazo Muislamu anadharau, huenda ikawa ndo msaada kwako siku ya Kiyama. Wallahi alazim, Waislamu tufunge katika mwezi huu wa makumi haya. Waislamu tujiandae na kutoa sadaka ya mnyama katika makumi haya. Waislamu tufanye fadhila, tufanye matendo mema katika masiku haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya Qur'ani. Tusiyachukulie maskhara ndugu zangu. Masiku haya kwa mwaka yanakuja mara moja, na akiondoka huwa hayaji tena masiku haya. Midhali yuko hai, basi inshallah mimi na wewe tufanye mema katika masiku haya, hasa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa sababu mimi na wewe kuingia peponi kwa matendo mema tutakayofanya katika masiku haya 10 yaliyokuwa bora. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun. Wa idha qira alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.